Baada ya serikali kupitia Waziri Mkuu kutoa agizo la kusitishwa utoaji wa mikopo ya asilimia 10 katika halmashauri hapa nchini, hii ikichagizwa na sintofahamu iliyokuwa ikitokea kwenye utoaji wa mikopo hiyo, ikiwemo baadhi ya watumishi wa halmashauri kujikopesha, lakini na mikopo mingine kuwa mikopo hewa. Nimefika kwa mmoja wa wanufaika wa asilimia hii 10 ambaye ni asilimia 2 ya kundi la watu wenye ulemavu. Huyu ni Bi Happyness Kasembo ambaye pia ni mnufaika wa mikopo hii, ambaye anatueleza namna ambavyo amenufaika na mkopo huu.
Nimenufaika kwa kupata kitega uchumi ambacho kitanisaidia kuendesha maisha yangu. Nimepata bajaji, bajaji inanisaidia kuendesha maisha yangu, kuinua kipato changu na kuinua familia yangu na kujisogeza kutoka sehemu niliyopo kwenda sehemu nyingine na kutokuwa tegemezi kwa mtu yoyote. Kwa hiyo umeninufaisha mimi pamoja na jamii nilionayo, na pia yani tumetoka kwenye kundi la kuwa tegemezi mpaka kundi la kujisimamia. Imenitoa kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Maana yake wanufaika wenyewe wa mkopo kwenye upande wetu wa walemavu ni sisi, unaona. Kwa hiyo kama ni sisi, serikali imetunyanyua, imetutoa kwenda kwenye hatua ile ya chini kwenda kwenye ile hatua ya kipato cha kati. Unaona, kama imetoka kwenye kipato cha kati, sisi kama mwenye kundi maalum.
Ni ipi hatua ambayo serikali imechukua? Yeye ameipokeaje kauli hii?
Kulia kwa uchungu, lakini ni hatua mojawapo labda ya mamlaka kuangalia wanafanyaje, lakini pia ni yani tunaumia, lakini ngoja tuone serikali itakavyofanya, basi na sisi tutapokea jinsi itakavyokuja. Najua serikali inatenda haki, najua mama anatenda haki na analiangalia hili kundi kwa macho mawili. Kwa hiyo na atatumia busara zile zile alizotumia mara ya kwanza na atatumia mara ya pili Mama Samia, ili kusudi kulisimamia ili kundi lipate haki yake.
Tutakwenda kujua mengi zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa Adhuhuri Live inakupa hiki kidogo, na baadaye katika habari za usiku tutakupa mengi zaidi kuhusiana na asilimia 10 kusitishwa hapa nchini. Naitwa Kasisi Costa na hii ni Azam News na hapa ni Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.